Amen. Umekaribisha mtu kwa ibada, mukaribishe tena kwa ibada. Sasa kama umemkaribisha, unaweza ukaketi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sasa watu wa kuchelewa watakuta tunamaliza kwa sababu tunatumia dakika chache hapa, alafu tuende nyumbani ili watu wajifunze kuja katika ibada mapema. Amen. Kwa hivyo usiniangalie kwa moyo wa huzuni ati ni kwa sababu unafikiri tumeanza mapema. Hiyo ndiyo masaa ya kuanza ibada na tunamaliza within a short time. Whoever is late is late. Whoever came early, they are blessed this morning because you are already here this morning. Amen. Hallelujah. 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 Usitegemee watu wengi ndio useme hallelujah. So nataka unisikilize vizuri asubuhi ya leo, na hii sauti irekebishwe, nasikia inataka tuning kidogo ili kwamba isiniumize sana. Amen. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaendelea na ibada yetu mahali tuliachia siku ya Ijumaa. Kuna baadhi yetu ambao walikuweko katika ibada ya Ijumaa na tukasema tutaanza Ijumaa, tutaweka msingi. Tukishaweka msingi, tuta build up kwa ule msingi tumeweka, tukiendelea katika ibada zijazo zikiwemo za Jumapili na zingine pia za Ijumaa. Sasa siku ya Ijumaa tuliweza kusoma Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8. Ndiyo maana nikasema hatutasoma tena. Mwenye tulikuweko tulisoma, nitataja tu mambo ambayo tulisoma, na mwenye hakuweko atajisomea baadaye akienda nyumbani. Lakini ilikuwa ni Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa 9. Acts of Apostles chapter number 9 verses number chapter number 8 verses number 9 kuteremka chini. Hapo ndipo utapata habari ambayo tulisoma na ambayo tulisema kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume is a eyewitness book ambayo iliandikwa na Brother Luke. Mwenye aliandika kitabu cha Luka ndiye pia aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume, na alikuwa anamwandikia mtu ambaye alikuwa anaitwa Theophilus katika kitabu cha Luka. Na wakati Yesu alikufa na kufufuka na kupaa mbinguni na kukaachwa mitume, basi akaendeleza hiyo habari yake kwa Theophilus katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Akianza kitabu cha Matendo ya Mitume, anaanza kwa kurifaa kitabu cha Luka ambacho alikuwa ameshamwandikia tayari. Alafu sasa anasema sasa ako na habari zingine ambazo anataka kumwandikia Theophilus. Kwa hivyo kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu kimeandikwa on a basis of eyewitness, kile mtu aliona na kile mtu alisikia. Lakini kabla hatujaenda katika hicho kifungu ambacho tulisoma siku ya Ijumaa, I would want to point ourselves to the book of John chapter 4, mahali Yesu alikuwa ananena na mwanamke Msamaria. Wengi wenu mnajua hiyo habari vile Yesu alinena na huyu mwanamke Msamaria. Wakiongeleshana na Yesu, mwanamke Msamaria aliweza kumwambia Yesu kwamba Yesu anaonekana kuna mambo anajua, kuna mambo ya undani anajua, ambayo kulingana na yule mwanamke yalikuwa yanamfanya Yesu awe kama ni nabii. Kulingana na kiwango cha kuelewa cha yule mwanamke, alidhania kwa sababu Yesu anajua mambo haya, basi anafikiri Yesu anaweza kuwa ni mmojawapo wa manabii, kwa sababu manabii ndio walikuwa na uweza wa kuambia watu mambo yatakayokuja, ama ya kuwaambia mambo yao ambayo ni wao peke yao wanajua. Ukisoma katika kitabu cha Samueli, wakati Saulo alienda ndio apakwe mafuta na Samueli, maandiko anasema Saulo yeye alikuwa anaenda kuonewa si mambo ya ufalme, lakini punda za baba yake zilikuwa zimepotea, na wakasikia kuna nabii anaonanga mambo, anaoneanga watu mambo, na wakaenda kwa nabii Samueli, walikuwa wanamuita muonaji. Wakasema huyu mtu ndiye atatuonea, atuambie punda zetu zimeenda wapi. Sauli ni nabii ambaye anajua mambo ya watu, lakini hawa wamepoteza punda na wanataka kujua ni nani ameiba punda zao, na wanataka kujua punda watazipata wapi. Basi wakaenda kwa Samueli ili awaambie punda ziko wapi. Walipofika kwa Samueli, Samueli akawaambia, baba yenu hata ashapata punda, nyinyi sasa ndio anatafuta. Kwa sababu punda zilipotea, Saulo akaenda kutafuta punda, naye baba akashikwa na wasiwasi, akaenda kutafuta Sauli. Kwa hivyo nabii akamwambia, hata punda hata kama hazijapatikana, baba yenu ako na wasiwasi sana kwa sababu yenu. Nyinyi ndio anatafuta sasa, ameacha kutafuta punda. Na akachukua chupa akapaka Saul mafuta. So walienda kuonewa, na ilikuwa ni tabia ya Wayahudi kwenda kwa waonaji kuonewa mambo. Mambo ya kuonewa mambo haijaanza hapa kwa utu tunyumba mnaona katika area hii, haijaanza katika vijiji hizi mnaona, yalianza katika Uyahudi. Punda ikipotea, unatafuta mtu ambaye anaonanga akuonee punda. It started with the Jews. Na hao walikuwa wanamuitanga Asia. So walikuwa wanasema unaweza kuwa nabii wa Mungu, but you can also be a seer. Wewe ni nabii, unatafuta, unatabiri mambo ambayo yatakayokuja. Na pia wewe ni nabii, unaweza kutuonea mambo. Praise the Lord.
Yalianza na Wayahudi. Kwa hivyo mwanamke Msamaria akamwambia Yesu, I sense you are a prophet. I sense you are a seer. Kwa sababu umeniambia kwamba yule mwanaume niko naye sio bwana yangu. Therefore, I sense you are a prophet. Alikuwa anajua mambo ya kuonewa na watu wengine. Alikuwa anajua kwenda kwa muonaji akuonee. Lakini huyu ni mtu amekuja na amekuambia mambo yako. Kwa hivyo akaona huyu ni baadhi ya wale watu ambao wanaonanga. Ndio akamwambia, sir, I sense you are a prophet. Stay with me. I sense you are a prophet. Nafikiri kwamba wewe ni nabii. I sense you are a prophet. Na akaanza kumpatia hadithi nyingi na hadithi ndefu. Na Yesu akamuomba maji. Na wakabishana kwa kuombana maji. Lakini Yesu akamwambia neno moja. If you knew, ungalijua ni nani anakuomba maji. If you knew the gift of God, ungalijua kile Mungu mwenyewe anaweza kupeana. Ungejua ni nani anakuomba maji, ungempa maji. Kwa sababu mimi kuna maji naweza nikapatia mtu na huyu mtu hatasikia kiu tena. If you knew the gift of God, and the gift of God, we are taught the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini the gift of God ni uzima wa milele. The gift of God is eternal life. Kwa hivyo akamwambia mwanamke, if you knew the gift of God, ungalijua kile Mungu anaweza kupeana ama kile Mungu ametoa kipeano kwa ajili ya watu, ungalijua kile kimetolewa na Mungu kwa ajili yenu, ungalinipatia maji ninywe. If you knew the gift of God, if you knew the gift of God, the gift of God is eternal life. Hallelujah. The wages of sin is death. Dhambi haina kipawa. Mungu ndiye ako na kipawa. Dhambi iko na mshahara. Mshahara ni wakati umefanya kazi. Wakati umefanya kazi unalipwa. Mshahara unakuja because there is works or some work. Kwa hivyo dhambi ndiyo inalipwa. Mtu anapatanga wages wakati anafanya kazi. Ndio anasema the wages of sin is death. Ukishamaliza kufanya dhambi unalipwa mshahara. Ukimaliza kufanya kazi yoyote unalipwa mshahara. Lakini kuna mambo mengine unapewa pasipo kufanya kazi. If it is a gift, it means there is no work. Kama umepewa zawadi, inamaanisha hakuna kazi umefanya. Nikikubariki na shilingi 1000 ni tofauti na nikikwambia kesho uingie kwa mjengo nitakuja kukulipa jioni. Nikikwambia ingia kwa mjengo nikulipe jioni, ninakuletea wages ama reward. So God does not say the reward of God Is eternal life. It is the gift of God is eternal life. Kumaanisha mwenye kupewa astahili kupewa. If it is a gift, it is given because even if the person worked for it, angeweza kuipata. Hata kama angeamua kuifanyia kazi, angefikia kiwango anaweza kuilipia ndio aweze kupewa. Kwa hivyo, kwa sababu hawezi, anapewa for free. Anapewa pasipo kazi, kwa sababu akipewa akiwa amefanya kazi, basi hiyo ni malipo. Praise the Lord. The wages relate to sin. Malipo inahusiana na dhambi, lakini gift, zawadi, inahusiana na uzima wa milele. Dhambi ndio ulipwa. Uzima wa milele unapeanwa pasipo kufanya kazi. Ndio akamwambia mwanamke, if you knew the gift of God, you would have given me the water to drink. Praise the Lord. Ungalijua the gift of God, ungalinipatia maji ninywe. Kwa sababu uzima wa milele Mungu anapeana pasipo kufanya kazi. Lakini dhambi, ukimaliza kufanya dhambi, ndio maana Brother James anatuambia wakati unajaribiwa unaingia katika dhambi, na wakati dhambi inaisha inaleta mauti. Kumaanisha ukimalizana na dhambi unalipwa kulingana na dhambi yako. It is only sin that attracts wages. Ni dhambi ndiyo inavutia malipo. God is not in the business of paying people. Umemfanyia kazi, sasa akulipe. He is not in the business of paying people. Hayuko in a transactional relationship with people. God is not a transactional person. Yeye anapeana kwanza. He gives ahead. Angojeangi umpatie ati ndio akupatie. Ndiyo alimwambia mwanamke, if you knew the gift of God, God has already given her. He has already released his gift for free, that whosoever believes in that gift is saved, will have everlasting life. Praise the Lord. Hakuna watu wametenga akasema ati hawa, ati huyu it is son of perdition, huyu ni mwana wa uharibifu, huyu alichaguliwa kutoka mwanzo ati atakuja kuangamia, ati huyu hawezi akaokoka. Anasema whosoever, it is his prayer, it is his belief that all men should get born again and come to the knowledge of Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kwamba kila mtu aokoke. Kila mtu aokoke. Si matajiri waokoke, si masikini waokoke, si watu fulani waokoke, si Wayahudi waokoke, si Gentiles waokoke. It is his will that all men should be saved and come to the knowledge of Christ. Praise the Lord. Ni mapenzi yake kila mtu aokoke.
Na kila mtu amjue, anapookoka arudi amjue Kristo. That is his perfect will. Because he has already given the gift which is everlasting life. Whosoever believes in this gift, anasema kwamba in a parable, them that believe in the book of John, them that believe these words, out of his belly, whosoever believes in this word, out of his belly, out of his belly, out of his belly shall flow rivers of living waters. Ndio maana alikuwa anamwambia nipatie maji ninywe. Ndio alikuwa anamwambia nipatie maji ninywe. Akamwambia sasa hii kisima tulipatiwa na babu yetu Yakobo. Praise the Lord. The gift is given. The gift of God is given. The gift of God is given. Imepeanwa. Whosoever, whosoever, whosoever believeth, out of his belly, out of her belly shall flow rivers of living waters. Kutoka kwa tumbo yake kutachichimuka maji, kutachichimuka mito ya maji ya uzima. Na anasema alinena haya akiongea kuhusu Roho wa Mungu ambaye atapeanwa, kwa sababu wakati huo hakukuwa amepeanwa, kwa sababu Kristo hakukuwa ametukuzwa. He was not yet glorified.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
The gift of God is eternal life, is the true God, is the Holy Ghost. Alisema, if you fathers who are evil, you can give good gifts to your children, how much more will the Father in heaven give you the Holy Spirit?
How much more?
How much more will your Father in heaven give you the Holy Spirit? Mnajua kupea watoto wenu mikate, yet you are evil. But the Father in heaven, He gives something that is more eternal than fish, something that is more eternal, something that is more everlasting than bread. He gives you the Holy Spirit. Praise the Lord. Anakupatia Roho Mtakatifu. Because the Holy Spirit is more eternal than anything else. He is more eternal than any material thing that you receive. Ndio maana Paulo anasema kama tunajivuna, na mimi niko na vitu mingi ninaweza kujivuna navyo, but I don't boast with things you can see. I boast with things of the Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Kama unataka kujivuna, if you want to boast, you boast with spiritual things. Kama unataka kujivuna, ujivune Na vitu vya kiroho na vitu ambavyo vinatokana na Roho Mtakatifu, you are allowed to boast of things of the Spirit. I could boast with money. I could boast with houses. I could boast with anything material, but today I boast with revelation knowledge. I boast with revelation knowledge. I boast with the knowledge of this man called Christ Jesus.
I post with revelation knowledge.
Hallelujah. Ninajivuna siku ya leo kwa sababu ninamwelewa Yesu, ninajua Yesu kuliko wachungaji ambao wamehubiri miaka 30. Therefore today I boast with that spiritual gift. I know Jesus. I know Jesus. I know Jesus. If you know the gift of God, I know the gift of God.
Glory to Jesus. You can boast. You are allowed.
Kuna vitu zinasumbuanga wachungaji.
You are one of them. I jump into that
Shida imeanza. It is common with pastors. Even when it is raining, they sweat. Hata kukinyesha wanatoa nini? Jasho. Mambo ya wachungaji hayo. Hata sikuyaelewa mimi hadi nikakuwa mchungaji. Sikuwa nayaelewa mambo hayo ya kutokwa na jasho. Praise the Lord.
Hallelujah.
If you knew the gift of God, the gift of God is eternal life. If it were a reward, ingekuwa imefanyiwa kazi, lakini ameipeana kama gift. Anasema inahitaji mtu kuamini tu, alafu anapokea. Na yule anakaa kwa dhambi, anasema those who do not believe, they are damned. Those who believe, out of their belly shall flow rivers of living waters. Therefore we boast of these spiritual things. We boast of the fact that we have precise and accurate knowledge about Christ. Tunamwelewa Kristo, tunaweza kumpekua Kristo kutoka katika maandiko na tukakuonyesha, tukakwambia huyu ndio Kristo. Hapa hakuwa anamaanisha maji, hapa alikuwa anamaanisha Roho wa Mungu ambaye siku hiyo hakukuwa amepeanwa. That knowledge, that knowledge, that revelation is what I boast about. Ukinikuta nikieleza watu mambo hayo, I can't remember at that particular point in time. I can't remember how educated I am. At that particular time, I can't remember the amount of money I might be having. Ninasahau kwamba niko na pesa. Ninasahau kwamba Niko na masomo, ukinikuta nikieleza mambo ya Yesu, override the knowledge of Christ has rendered my PhD nothing.
Praise the Lord. Unasahau
Nikikwambia mambo nimesoma kwa PhD na mambo nimejua kuhusu Kristo, mambo nimejua kuhusu Kristo yako juu sana kuliko mambo nilisoma kuhusu PhD. That is spiritual. Hii ni kidogo ya kunisaidia hapa kufanya biashara hapa na pale.
That one is eternal.
It is only useful when I go to do business. But the one I have known about Christ, but this man, but this man, but this man.
This man Christ.
Hiyo nilisomeshwa na profesa. Mambo ya biashara na kompyuta na nini nilifunzwa na profesa. But this man, but this man, but this man, whatever I learn from him is of eternal value.
Eternal. Eternal. Eternity. Praise the Lord. This man Christ.
Paulo akawaambia hii injili na huu ufunuo ambao ninawapa, this my gospel, lazima mjue ya kwamba sikuipokea kwa mtu na sikufundishwa na mtu, nilipatiwa na Kristo mwenyewe. This revelation I was given by Christ himself. Nikienda shule, I work for it. Ninalipa fees. I pay fees. Ndio nilipewa knowledge. But here is a gift of God. Yenye tumepewa free of charge, a gift of God. Lakini watu wanapenda vitu vya kufanyia kazi sana. Ukiwaambia hii kitu ni bure, hata katika biashara mimi nafanya kwa benki, tukiambia wateja hii kitu tumeona tuwapatie free kwa sababu nyinyi ni wateja wetu, wanasema there must be a catch, there must be something hidden. Hii kitu hatuwezi tukachukua. They want to be charged.
There's a spirit living.
Hakuna vitu vya bure wanasema.
There's nothing. Nothing for nothing.
Hakuna kitu ya bure wanasema.
Free lunch.
Utatoa pesa, utoe, utoe, mwisho wa mwaka watakukata.
It's a scam.
Hapa kuna kitu imejificha. Unawaambia hapana, wewe ukitumia ni free. Ni free, hakuna malipo.
It's a scam.
Wanasema hapana, na nyinyi mnatengeneza pesa aje? Msitubebe ujinga. Kama ni free nyinyi mtatoa mshahara wapi?
Msitubebe.
How are you surviving? Wanatuuliza maswali ngumu wateja.
Mnalipa
Mko na ma expenses, mko na stima, mnalipa namna gani?
Ma overhead.
Ati unatuambia hii account hainanga malipo, hii ni free.
It's a scam.
Kutoa ni free, kuweka ni free. Hakuna. Kuna kitu mumeficha mtuambii.
Dakika ya mwisho msifungulie kila kitu. Dakika ya mwisho kulipa bill. Praise the Lord.
Praise the Lord. There must be a catch. Hakuna vitu vya bure.
There's nothing.
That is the mindset ya mtu. Hawaamini. Hawaamini kuna mtu anaweza kujitolea afe na afufuke kwa sababu ya dhambi yao. Anaamini dhambi yake Lazima aifanyie kazi ili dhambi yake iondoke. Lazima aifanyie kazi. Aamini kuna mtu mwingine anaweza kuja, anaamini kuna mtu mmoja anaweza, kwa sababu hata kama hawajuani, mtu anaitwa Adamu. Anaamini Adamu anaweza kupitisha dhambi kwake pasipo wao kujuana, lakini haamini kuna mtu mwingine anaweza kuja pia apitishe haki pasipo kujuana, pasipo kumfanyia kazi. Alipewa dhambi na Adamu pasipo kufanyia dhambi kazi. Akaamuka akaambiwa, kwa sababu ulitoka kwa Adamu na kupitia huyu mtu mmoja dhambi ilikuja katika ulimwengu. Akapokea dhambi kutoka kwa Adamu, lakini anaambiwa hivyo hivyo kuna mtu mwingine unapokeanga haki kutoka kwake. Anakataa,
Anakubali dhambi,
anakubali dhambi alipokea pasipo kuifanyia kazi.
anapigana na msamaha. Alielewa.
Anaambiwa hivyo hivyo dhambi ulipata pasipo kufanyia kazi, kuna mtu mwingine atakuja kuondolea hiyo dhambi pasipo kufanya kazi.
Lakini no.
Anasema hapana, lazima nifanye bidii nifike mbinguni. Mbinguni ni mbali.
Na sio zamani. Nipandishe
Anasema mbinguni ni mbali.
Hii safari ya mbinguni ni mbali.
Wapendwa, lazima tutie bidii katika hii safari ya mbinguni.
Mbinguni ni mbali.
Mbinguni si karibu. Lazima tufanye bidii. Unaweza kung'ang'ana sana, unaweza ukafanya kazi sana, na dakika ya mwisho ukakosa kuingia.
Oh yes, oh yes.
Praise the Lord. Unaweza kufanya bidii alafu dakika ya mwisho kwa sababu ya kasira kadogo, kasira kadogo tu, ukose mbingu. Wapendwa, tuchunge, tuchunge tusikose mbingu. Praise the Lord. Unafanya kazi uende mbinguni.
Ndio. Tumefanya
Unafanya kazi, unafanya bidii uende mbinguni.
sana.
That is another gospel,
Another Christ,
another spirit, another Christ.
With another result.
I marvel ya kwamba mnaweza kuwa mmesikia injili ingine ambayo sio injili ambayo tunahubiri, ambayo sio injili ya kazi ambayo imekamilika ya Kristo Yesu. I marvel you might have heard another gospel.
Yes, so
Paulo anasema msipoambiwa mambo haya mtakuja muhubiriwe Yesu mwingine, mupokee roho mwingine. Msiposikiliza mambo haya kwa makini, mtaletewa mahubiri, watawaletea Yesu mwingine, watawaambia Yesu ndiyo alikufa msalabani, Yesu ndiyo alikuja kwa ajili ya dhambi zetu, lakini kuko na kazi mpendwa ya kufanya, kuko na kazi ya kufanya. The gospel of Christ is he entered, he finished his work, he entered, he offered one sacrifice for all sins forever.
Amen. One and for all.
Aliweka dhabihu yake mara moja
Na akatimiza.
na akamaliza.
Oh yes. The finished work.
But Another spirit, another Jesus will tell you that hata kama Yesu alifanya hiyo yote, ni lazima mambo mengine utolee dhabihu yenye itakufanya usikie uchungu, kitu ambacho kitakuumiza, kitu ambacho kitafanya usikie umeumia. Ni lazima umtolee Mungu, ni lazima utoe ili mambo yako yawe sawa sawa. Hata kama Yesu alimaliza kazi msalabani, hata kama Yesu alikufa na akafufuka, kufufuka kwa Yesu ni kwa bure. Anakuambia hivyo, ni kwa bure. Lazima ulete dhabihu ndio hii mambo iishe. You must give. You must give. You must connect yourself. Lazima utoe sacrifice. Lazima utoe kitu ambacho kinakuumiza, ati ndio sasa upate breakthrough. Let me tell you, kuna watu wako na breakthrough and they are the most stingy persons I know. Kuna watu wako na pesa nyingi sana, wamepata pesa zao kwa sababu ya kufanya biashara zao. If you want a lot of money, enda ufanye kazi. Go do business. Become an international businesswoman. Become an international businessman. You will have money. Wacha kujijira ukisema nikijiconnect na pastor. Enda uuze vitu zako. Ukiuza na watu wanunue utapata faida. Weka margin mzuri kwa mauzaji yako. You will make money. I must connect myself with the man of God. Kwanza nitatime saa ile ametoa koti, hapo saa hiyo ndio roho ako juu. At that time, kabla hiyo anointing ishuke, I give, I tap into his grace. Nikienda tu nipatie pastor, nitatap kwa ile neema iko juu yake, nitatap.
It has come. Come in the church.
Kwa nimeambia watu leo sitatarajia amen nyingi. I thought so. I was a seer. Praise the Lord. Wakati watu wanaambiwa hamtabarikiwa, wakati watu hawajaandaliwa, hawananga amen mingi. I must tell you the truth. There is nothing you can give God that is bigger than what he has already given you. Hakuna kitu unaweza kumpatia Mungu ambacho kinaweza pita ile free gift amekupatia kabla hujaanza kutoa, kabla hata hujafundishwa mambo ya kutoa, kabla hujafundishwa mambo ya sadaka. Alipeana wokovu wake kwako. He gave first. Anasema si nyinyi mlinipenda, mimi ndio niliwapenda kwanza. Kwa hivyo huwezi ukaanza kujigamba vile all of a sudden unapenda Mungu.
Umekuja tu leo hapa.
All of a sudden
Umeokoka tu leo.
unampenda Mungu. Sasa wapendwa, mimi sichezagi na kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu sichezagi. Ikija ni mambo na kutoa, Sishezangi na kazi ya Mungu. Na mimi sasa nitabarikiwa tu, nitabarikiwa. Ukitaka kubarikiwa hata wewe usisheze na kazi ya Mungu. There are people who are more blessed. Kama hiyo ndio unaita baraka. There are people with more money. There are people who are in the rank. Na hawatoangi, hawajaokoka. Tulisema hapa Friday, Mungu anabarikingi the wicked and the good. He blesses because it is his nature. Mungu anabariki kwa sababu hiyo ndio kanuni yake. Yeye ako hivyo tangu atoe Yesu. Yeye kazi yake ni kupeana tu, ni tabia yake kupeana. Ukiwa mchawi anakupea, ukiwa mtu mbaya anakupea, ukiwa mtu mzuri anakupea. Ananyesha mvua kwa watu wote, walio haki na wasio na haki. Anawasha, anajua inatokea kwa watu wote, walio na haki na wasio na haki. Walio na haki wanaenda kazini, wasio na haki wanaenda kazini. Wote wanarudi na pesa jioni. He blesses even the unthankful. Hata wale hawajui kupeana shukurani, anawabarikingi pia. Because it is in his nature to bless. Washirika wanapenda kuambiwa, naona baraka zako, na kabla mwaka huu uishe utanunua gari. Naona ukijenga kwako sasa. Naona ukiacha kulipa rent. I take it. I tap that word. Kabla mchungaji asahau aseme kitu kingine, wacha nikimbie. When you hear the word of God, maandiko anasema usifanye moyo wako kuwa mgumu, kimbia, toa kitu saa hiyo. Toa something. Jiconnect na hiyo message. Bring your Isaac. Ibrahimu alitoa Isaka. Ingia kwa mfuko sasa, toa Isaka wako. Inua Isaka yako. Bring your Isaac. Isaka alikuwa mmoja. Unatoa Isaka leo, Jumapili ijayo unaitishwa Isaka mwingine. Atatoka wapi Isaka mwingine na Isaka ni mmoja? We have only but one Isaac. So if I gave on Sunday, pengine sasa uniitishe Esau. Nakwambia pastor, man of God, tulitoa Isaac Sunday. Na utafuta mwingine. Pengine uitishe Yakobo sasa. Na Yakobo hakuna ufunuo sababu hakutolewa. You can't give Isaac every Sunday. He was one. Praise the Lord. I want us to reason together here. Tunaingia topic ngumu ya controversial ya matoleo. I'm laying a foundation. Nikufundishe for the next 2 Sundays kuhusu kutoa. Lakini kabla nikufundishe lazima nikutoe hiyo kasumba ambayo umekuwa ukitoa. Your motive for giving. I must clean it up. Praise the Lord.
Maandiko anasema kuna mtu alikuwa mchawi. Tulisoma Ijumaa. Alikuwa mchawi na alikuwa ameroga mji wote. Lakini hao watu wa huo mji hawakuwa wanamjua kama mchawi, walikuwa wanamjua kama mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hodari. Ni lazima usikie habari ya Yesu. You must hear the true gospel for you to know someone who is a sorcerer masquerading as a pastor. We have so many sorcerers. We have so many diviners. We have so many witches in pulpits who are masquerading as pastors. You must know the true one for you to know what is false. Na hakuna mtu wa kanisa hii ambaye atapotoshwa na hao madiviners, na hao sorcerers, na hao wachawi, kwa sababu wameshaonja Kristo, wakajua vile Kristo anaonja. Ukisikia maneno ya mchawi utasema hii si ile ninajua, hii si ile ya Kristo. That's why we preach Christ. Because you will encounter sorcerers out there. You will encounter witches. And you will start calling them mighty man of God. Man of God. Simon the sorcerer. Simon the sorcerer alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu. Maandiko anasema alikuwa amewashangaza wengi, kutoka yule mdogo hadi yule mkubwa, wote walikuwa wamemheshimu kwa sababu alikuwa amewaroga wote.
They were under his spell.
Walikuwa chini ya nguvu zake za uchawi. Kwa hivyo mtu mdogo hadi mkubwa walikuwa wanamuelewa, walikuwa wanamheshimu. A sorcerer wanamuita MOG, man of God, miracle worker. Lakini hata kama kuna wengi wanaojiita miungu, wanaojiita roho, kuna always the true one who is eternal. Kuna kuanga na yule wa kweli ambaye ni wa kudumu. Hata huyo sorcerer akikupatia kitu, kitakuwa ni kitu temporary.
Yeah. Praise the Lord.
You may get temporary results from them, but from Christ Jesus, whatever you receive from Christ is the gift of God, which is eternal.
Whatever he does is permanent.
Whatever you receive from a sorcerer, there is a corresponding gift from you.
He is temporal.
Lazima upeane kwao ili upokee kile kiko kwao. Lazima upeane. Hapo ndipo hii injili ya kutapu ilitoka. It began with sorcerers. Injili ya kutapu ilianza na waganga na wachawi. Haikuanza na roho wa Mungu. This business of tapping, when the man of God is preaching, unakuja kutap. Ni injili, ni mindset imetoka kwa waganga. Hallelujah. I've never had this church so quiet in a long time. Mambo ya kutap, mambo ya kujiconnect, mambo ya kutap ilitokana na huyu sorcerer anaitwa Simon katika kitabu cha Acts chapter 8. Hapo ndio maneno ya kutap ilitokea, kwa sababu alisikia injili ya Yesu ikihubiriwa na Filipo na akaamini.
Ndio.
Lakini kesho yake wakati Petero alienda kuwekelea watu ili wajazwe na Roho, akaangalia akaona yeye anafanyanga magic, but the true Spirit of God has come on town.
Hallelujah. The genuine.
The genuine Spirit of God amefika. Petero anawekelea mtu mkono, anapokea Roho, ananena na ndimi, anatabiri, lakini hajalipa kitu. Akaona another powerful. Akakimbia akachukua pesa. Akaenda na mahindi yake ya uganga, akachukua pesa na ngunia akalete. Akaambia Petero, sasa chukua hii pesa, hiyo power uko nayo niuzie, na mimi niwe nafanya kama wewe. Ameona power that is above the power he operates with. There is always a mighty working power, the power that was wrought in Christ by God when he raised him from the dead.
A superior power.
There is always a power above the power of a sorcerer. There is always a power above the power of witches. Kuko na nguvu zimeshinda nguvu za wachawi.
A superior power. A superior power.
Hallelujah. Yeye alikuwa anaitwa mighty man of God. Anatumia nguvu za uchawi. Anaitwa mighty man of God. But the true man of God came. Akaona the real power. Akasema hii yangu nimeweka chini, niuzie hiyo yenu. I want to buy this one. Kama hii yangu ya magic nimefanya biashara nayo, and it has made me this great, this famous in town. Ninaona Petero akiniuzia hii, I would be in better business. Alikuwa anatafuta biashara. That's why he came with money. Apokee the gift of God. Amebeba pesa na gunia to buy the gift of God. Wakati unasema kumekuwa moto, nataka kujiconnect sasa na huo ujumbe. Saa ile pastor ako moto, you are bringing money to purchase the gift of God. Unaleta uchawi kanisani. Kujiconnect. Tuma kwa hii till number nashikilia TV. As I speak, katika screen yako there is some power you will feel. Kuna nguvu fulani utasikia zikitembea. As I pray, you will feel some power. Shikilia TV yako. Ukimaliza kutuma ndio ushikilie. Utume kwanza kwa hii namba unaona chini. Namba yenye unaona hapa inatembea chini ya TV yako. Sasa ukishatuma kwa hiyo namba, sasa weka simu chini, shikilia TV. Ninaenda kuomba, na nikiomba kuna nguvu utasikia. Na kwa sababu TV imeconnectiwa kwa stima, ukishika TV na mkono, mikono yako umesweat, unasikia unasema yes, I receive. Sasa shoku ya stima, umelipa shoku ya stima. Praise the Lord. It's a very controversial topic, but you will understand it. Unakuja kujiconnect to tap something. That is buying the gift of God. The gift of God is gift because it is free.
Imeapea, anaponya. Maandiko yanasema Yesu aliwaonea hata alipoona kijana ambaye mama yake alikuwa ni mjane na amebaki na kijana wake peke yake, na ameona wanaenda kumzika. Maandiko yanasema Jesus saw the woman and he was filled with compassion. Out of compassion, out of mercy, out of his nature of mercy, compassion and grace, akaenda kufufua yule kijana. There is nothing the woman paid. Hakulipa chochote. Out of his compassion akalipa, akamfufua. Mtu mwingine akaletwa Yesu akiwa kwa nyumba, akaingiziwa juu ya mabati, wakakuta milango kumejaa, hakuna mahali unaweza pitia, wakampitishia juu, wakatoa, wakang'oa mabati. They plucked off the roof, wakapitishia huyo mgonjwa, huyo kiwete, wakampitishia juu. Yesu alipomuona akiteremka, akamwangalia, akasema, mmekujia uponyaji, but there is something bigger I can give for free. Mnataka apone, lakini mimi kuko na kitu kikubwa zaidi ya uponyaji ninaweza nikampatia. Akamwangalia akiteremka, akamwambia, your sins are forgiven. Ndio maana kitu kikubwa, the best thing you can do to a person ni hata ukimung'oa mapepo ni aokoke, ajazwe na Roho Mtakatifu. That is the only way unaweza kumwashua mapepo hayatamuingia tena. Only Holy Spirit can assure that. Ndio maana Yesu anasema waking'olewa wanaendanga wanazunguka, anakuja na wengine saba, wanasema tunaangalia mahali tulikuwa, kama kuna mwingine aliingia. Huyo mwingine ni Roho Mtakatifu anasema. Wakikuja wanakuta Roho Mtakatifu yuko, wanaenda. Wakikuja wanakuta hayuko, wanaingia saba. He was not talking about backsliding. Anaongea kuhusu kung'oa mtu hajaokoka mapepo. Na ndio maana nashangaanga ni kanisa gani hizi kila Sunday watu wanang'olewa mapepo. Hao watu wameokoka because the Holy Spirit cannot coexist with any other spirit in the heart of a man. Hawezi. Roho wa Mungu hawezi akakaa, huwezi ukajazwa na Roho wa Mungu na kesho upakawe na maroho mabaya. You can't. Who are these believers ambao hutolewa mapepo? Na kama yamewaingia, je, hawa watu wameokoka na je wamepokea Roho Mtakatifu? Because when you have the Holy Spirit, you cannot be filled with another spirit. You can't. Hauwezi. So the only mtu ambaye anafaa kung'olewa mapepo is an unbeliever, si mtu ameokoka. Mtu ameokoka hawezi akapakawa na mapepo. Itaingia wapi? When you get born again, your spirit and the spirit of Christ are one. You and Christ are one. Which is this other demon yenye itakuja iingie mahali Roho wa Mungu wako? Which is this demon that has that audacity? Itatoka wapi? Hiyo pepo ambayo inakuja inakaa juu ya Roho Mtakatifu inatoka wapi? Kwa hivyo kama uko na mapepo ambayo yanahitaji tukung'oe, tukimaliza kukung'oa lazima tukusaidie uokoke mzuri. Because when you have the gift of God, you cannot receive another spirit. The gift of God comes from the true gospel. When you hear the true gospel, you receive the true spirit. And when you receive the true spirit, you can never receive any other evil spirit. Haiwezi ikaingia ndani yako. Haiwezi. So these pastors wenye wanang'oanga washirika wao mapepo kila Jumapili, Hayo mapepo yanatokanga wapi? Na hao washirika wao wameokoka? Question. Wameokoka? Na hatuogopi pepo yoyote. Ikitaka ikuje hapa tung'oe. Lakini tukikung'oa lazima utueleze where is your Holy Spirit. Ndio hiyo pepo iingie. Lazima ilikuta kukiwa vacancy. Hakukuwa na Roho Mtakatifu. So kujazwa na pepo ni kumaanisha your heart is vacant. There is no Holy Spirit. The gift of God is Holy Spirit. Na kama hauna Roho Mtakatifu, afadhali leo useme tukuombee upokee Roho Mtakatifu. Hautawahi pokea roho ingine yoyote in your life when you have the Holy Spirit. That is the best gift you can ask from God. The gift of God is the Holy Spirit. The gift of the Father is the Holy Spirit. Stand up on your feet. Praise and worship. Hallelujah. Hallelujah. The blood of the sprinkling takes away our sins, that we may receive the eternal promise, the gift of eternal life, the gift of the Spirit. Blood of Jesus, blood of sprinkling. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Lift up your hands.